الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر،
La kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama leo tumefika sio ujanja wetu eh? Na Mwenyezi Mungu atupokelee ibada zetu sote. Leo ni siku ya Eid il-Fitri. Eid maana yake katika Kiswahili ni sikukuu. Fitri maana yake ya kula. Kwa sababu tumemaliza siku 30 tunafunga mchana hatuli. Kwa hiyo leo ni siku ya kwanza ya kula mchana. Ni siku nzuri. La kwanza tumemwabudu Allah. Linalofuata bila shaka ni nini? Ni kwenda kupata chakula na kufurahi. Tuwaite majirani, marafiki, bila kutizama tofauti za dini. Bila kutizama tofauti za nini? Za dini. Na wale ambao changii dini waiteni tuchangie pamoja. Usia wangu sasa kwa nyinyi wote, mjitahidi sana muwe waangalifu, msifanye ubadhirifu, kwa sababu baada ya sikukuu maisha yataendelea. Kwa hiyo mpike chakula ambacho mna imani kwamba kitawatosha watu, lakini kisiwe cha kumwaga, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya ubadhirifu. Mungu atulindie dini yetu, na Mungu atulindie nchi yetu, na Mungu atulindie viongozi wetu. Studio ya Ramadhani kwa kila Muislamu, ni imani yangu ya kwamba anaelewa Mungu alisema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Waislamu mmelazimishwa kufunga kama ilivyokuwa desturi kwa wale walitangulia, kuanzia Adamu mpaka Isa walikuwa wanafunga. Kwa hiyo Mungu hajatuonea, ni uadilifu wake. Ndio maana ametuambia na nyinyi fungeni, lakini malengo ni nini? Mpate ucha Mungu. Malengo ya ucha Mungu kuupata Ramadhani ni kama somo, ni madrasa. Kwa wale wameupata, Mungu anawasubiri huku baada ya Ramadhani watakuwa na tabia gani? Kwa hiyo ili ujue umefaulu na ibada yako imepokelewa, ni wewe ubadilike baada ya Ramadhani. Kama utarudi uchafu uliokuwemo, ni ishara tosha kwamba saumu yako ilikuwa ni njaa na kiu na hukupata lolote. Kwa hiyo watu wabadilike, wawe watu wa huruma, wenye tabia njema, wenye mapenzi. Pale ambapo Muislamu akipita aonekane kama ambasada wa Uislamu, kama ilivyokuwa Waislamu ni watu wa amani, kama gisi dini yetu inaitwa Uislamu. Waislamu ni watu wa mapenzi. Kwa hiyo watu washikamane, watu waache ukakamavu. Mtu akikosea, akikosolewa akubali, na akikosewa pia awe mwepesi kusamehe. Kwa hiyo watu waweze kufanya nini? Wabadilike, itakuwa ni vizuri.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Mimi kawaida najisikia vizuri sana kama vile Muislamu. Ni vizuri sana kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Japokuwa wengine wanaonaga kama vile ni vitu wenyewe vinaweza vikawasumbua, lakini katika nguzo za Kiislamu kufunga mwezi wa Ramadhani ni katika nguzo za Kiislamu. Sasa kuona kama tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa ni raha kwetu na ni furaha kabisa katika Muislamu wowote duniani nzima, na hasa hasa hapa kwetu Burundi inakuwa ni bora zaidi kufurahi na wenzetu, japokuwa sio Waislamu. Unaweza ukawaarifu. Wengi wanapenda kusema eti mtu anaweza akaja kula nani pilau nini, hiyo inasaidia sana. Sisi tunachangiaga chakula katika sio Waislamu na sio kwa Waislamu, majirani zetu, ajili wakatusaidie kusherekea siku kuu ya Laidi, inaweza kuwa bora zaidi. Na katika nchi yetu tunafurahi sana kupambana na kushirikiana na wengine Waislamu duniani nzima kusherekea sikukuu ya Eid al-Fitr.
Salamu alaykum Sheikh. Barakatil Nikasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kwa kushukuru nikasema alhamdulillah, nashukuru kwa siku ya leo Allah wa jalal zala ametuwezesha kuwa pamoja sisi wote Waislamu. Tungependa tuchangie pamoja, tufurahi furaha na wenzetu wengine wasiokuwa Waislamu, wawe Wakristu, wawe kila mtu yoyote yale. Nashukuru sana.
Nasikia furaha sana kuona nimefunga mwezi mzima mtukufu wa Ramadhani. Tumefunga siku 30, tumefunga kwa amani na usalama, na tumefungua kwa usalama, na leo tumekuja kusali Laidi. Tuko na furaha sana kuchangia na Waislamu wa ndugu zetu na wamama wajane, watoto mayatima, majirani, wa ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote tunachangia Laidi.